Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na hii issue ya video ambayo imesambaa sana ikiwa inamuonyesha mwanadada Zuchu. Hii ni video ambayo inamuonyesha Zuchu bwana akiwa anapewa, kuna kitu ambacho alikuwa anapewa, kitu ambacho wadau wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba bwana ni nini hasa ambacho Zuchu alikuwa anapatiwa. Kwa mujibu wa story ambazo zimetrend sana huko mitandaoni, watu wanahisi labda Zuchu ana matatizo ya kiafya kutokana na kitu ambacho kimeonekana alikuwa anapewa kabla ya show yake ambayo imefanyika hivi karibuni kule Muleba. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba juzi tu hapa Wasafi walikuwepo huko, na katika hiyo show bwana Zuchu alipanda kuperform, lakini kabla ya kupanda kwenda kuperform behind the scene, huku backstage alionekana akiwa anakabidhiwa kidude fulani hivi cha blue, ambapo wadau wengi sana nadhani walikuwa hawajui labda nini ambacho amekabidhiwa, na ni kitu ambacho kimeibua mijadala mingi sana, watu wakiwa wanajiuliza kwamba ni nini ambacho alikuwa anapewa Zuchu kabla ya kupanda on stage. Bwana, hii ukiangalia inaonekana kabisa kwamba ni inhaler, wanaitaga hivyo inhaler. Inhaler hizi ni vitu ambavyo wanatumiaga watu ambao wana matatizo ya upumuaji, watu ambao wana matatizo ya upumuaji kama vile pumu. Kwa hiyo mtu akiwa na pumu bwana, huaga wanampaga inhaler kwa ajili ya kumsaidia kuweza kupata hewa vizuri, yani kutanua mapafu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa hawajui kumuhusu Zuchu. Kwa hiyo kutokana na hiki kitu ambacho kimeonekana, ndipo watu wameanza kujua kwamba okay, kama Zuchu alikuwa anapewa inhaler backstage kabla ya kupanda jukwaani, huenda labda alikuwa na matatizo ya anasumbuliwa na hayo matatizo ya pumu, ambapo sio jambo baya, kawaida. Unajua bwana, ukiwa kama binadamu huwezi ukawa umekamilika, kuna maradhi hapa na pale ambayo huwaga yanatukabili. Kwa hiyo Zuchu naye labda huenda akawa anasumbuliwa na tatizo hilo. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimemake headline sana sasa hivi huko mitandaoni. Almost page nyingi sana zimekuwa zikijiuliza wakiwa na discuss pia kuhusiana na swala hilo, baada ya bibie Zuhura au Zuchu kutoka WCB kuonekana akiwa anakabidhiwa inhaler kabla ya kupanda jukwaani. Umeona bwana, eh? Kwa hiyo imekuwa ni moja kati ya story ambazo wadau wengi sana wamekuwa wakizizungumzia kwa sasa hivi. Na moja kwa moja nataka nikusomee hapa baadhi ya page ambavyo zimeripoti kuhusiana na hiyo situation. Yeah. Kwa mfano hapa bwana, kuna page wamekuja wameripoti kuhusiana na issue hiyo ya Zuchu kuonekana akiwa anapewa hicho kifaa. Wameandika kwamba bwana, kifaa alichopewa Zuchu ajipulizie kinasaidia nini? Okay, nadhani hawa hawajajua kabisa kwamba hii ni inhaler, ni kitu ambacho watu wengi sana ambao wanasumbuliwa na pumu bwana waga wanapewa wakitumie. Okay, kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana, kifaa alichopewa Zuchu ajipulizie kinasaidia nini? Hiyo ni naona page zote zimeandika caption hiyo hiyo. Ngoja nikusomee maoni ya wadau ambao wamekuja kuzungumza hapa kuhusiana na hiyo issue. Kuna watu hapa wamekuja wamefanya kama vile masiara, unajua tena kama unavyoelewa wabongo bwana, huko mitandaoni ukiposti chochote kile, kuna wengi sana watakuja watafanya kama masiara. Umeona eh? Kuna mtu hapa anasema bwana, hiyo ni kwa ajili ya asthma. Asthma ndio kitu ambacho asthma ndo ugonjwa ambao unawafanya watu wapewe hicho kidude kwa ajili ya kujipulizia. Kwa mtu anasema bwana, hiyo ni pumu, sema vyote ni sawa tu, yote ni heri, wala haina shida yoyote. Ni ugonjwa wa kawaida wala hauna shida yoyote ile ukiwa unazingatia masharti na maelekezo ya daktari. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hicho ni kidude ambacho amepewa aongeze mvuto jukwaani. Kwa mtu anasema bwana, hiyo atakuwa ana tatizo la pumu au asthma, kinasaidia kuongeza pumzi. Kuna mtu hapa amekuja kuandika hivyo, anaitwa Yoruba Baba amecomment hivyo. Kwa mtu hapa ameandika hiyo ni inhaler. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hiyo inasaidia kwa watu ambao wanasumbuliwa na matatizo ya pumu au asthma. Kwa mtu anasema bwana, hiyo ni pumu jamani, hebu mpumzisheni huyu dada. Kwa mtu anasema bwana, hiyo inasaidia kutibu UTI. Kuna mtu anasema bwana, hiyo ni pumu au asthma. So watu wengi sana nadhani wamesanuka kufahamu kwamba hicho kidubwasha bwana ambacho amepewa kinaitwa inhaler, na lengo na dhumuni la kupewa ni kwa ajili tu ya kumuongezea pumzi akiwa stejini. Umeona eh? Kwa hiyo ikabidi tupate uelewa zaidi, na tumeamua kutoa elimu kidogo kwa wadau mbalimbali ambao wanatusikiliza ili wafahamu hii inhaler ni nini na inasaidia nini. Yeah, so hii inhaler bwana ni kifaa ambacho kinatumika kwa ajili ya matibabu, ambacho kinatumiwa kwa ajili ya kutoa dawa moja kwa moja kwenye mapafu. Umeona? Hii inatumika sana kwa matibabu ya ugonjwa kama vile magonjwa ya kupumua kama vile pumu na ugonjwa sugu wa mapafu ambao unafahamika kwa jina la COPD.
Umeona? Kwa hiyo hii bwana husaidia zaidi kudhibiti dalili za kutoa, husaidia kudhibiti dalili kwa kutoa dawa kwa njia ambayo inaweza kuvutwa kwa pumzi kama vile dawa ya aerosoli au poda kavu. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndiyo kazi ya inhaler. Na hizo inhaler bwana ziko za aina nyingi. Inhaler unaambiwa kwamba ni muhimu sana katika mipango ya udhibiti wa pumu. Zinapatikana katika aina mbalimbali ikiwa ni pamoja na inhaler za kipimo cha MDIS na inhaler nyingine ya poda kavu inaitwa DPIS. Umeona? Kujua jinsi ya kutumia inhaler ipasavyo ni muhimu pia kuwepo na udhibiti mzuri wa pumu. Okay, jinsi ya kukitumia sasa, nakupa elimu mpaka kukitumia vile vile kama ulikuwa ufahamu ni kwamba wanasema kwamba kuanza kabisa lazima utikise MDI vizuri. Umeona, ndio hicho kidude chenyewe. Kwa hiyo ndio maana wanakuambia, ndio maana hapo umeona kwamba pumu, sorry, umeona hapo Zuchu alivyopewa akakitikisa kwanza, alafu ndio akakipuliza mdomoni. Umeona? Kwa hiyo wanakuambia kwamba kwa DIPS, hii DPIS ni poda kavu. Sasa kuna hizo inhaler tumekuambia kwamba za aina mbili, kuna MDIS na DPIS. Sasa hii DPIS ambayo ina poda kavu ndani, wanasema kwamba hakikisha kuwa kifaa kimepakiwa kulingana na maagizo yake. Ondoa kofia na uangalie mdomo kama una uchafu. Pumua kikamilifu ili kutoa mapafu yako. Alafu nakwambia kwamba bwana, weka mdomoni mwako na uifunge kwa midomo yako, yani ukibane na mdomo. Alafu kisha anakuambia kwamba kwa hiki kifaa cha MDIS sukuma chini kwenye mkebe au toa dozi unapoanza kuvuta pumzi pole pole na kwa kina, yani unafanya zile zinaitwa deep breath. Ndio maana nakwambia vuta pumzi kwa kina. Weka pumzi yako kwa angalau sekunde 10. Yani ukishavuta pumzi unaitunza kidogo, afu ndo una exhale, yani unaitoa ile pumzi. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na unaambiwa kwamba hakikisha unavuta pumzi kwa takribani sekunde 3 mpaka 5. Umeona bwana? Kwa hiyo hicho kidude bwana kinaitwa inhaler. Kwa hiyo kwa wale wadau wanaohisi labda ni vitu vingine tofauti, haiko hivyo. Huyu binti inaonekana labda atakuwa anasumbuliwa na matatizo ya pumu, na hiyo ni inhaler kwa ajili ya kumuongezea pumzi, na pia vile vile ni tiba kabla hajapanda jukwani. Kwa hiyo ni jambo zuri tu ambalo amefanyiwa huyu mtu wa karibu wa Zuchu. Kama amempatia inhaler kabla hajapanda jukwani, ni mtu wa maana kabisa ambaye anaonekana kwamba anamjali na yuko very concerned kuhusiana na afya yake kwa ujumla. So ukiwa kama mdau, wewe pia ulivyokiona kwa mara ya kwanza ulihisi kwamba ni nini? Hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.